Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kati Hamida Musa Khamisi wakati akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi nyumba ya mama mwenye mazingira magumu huko Koani iliyojengwa na taasisi ya Who is Hussein kutokana na nyumba aliyokuwa akiishi kukumbwa na maafa ya mvua kubwa za masika zilizopita hivi karibuni. Amesema serikali imekuwa ikitafuta wafadhili mbalimbali ili kusogeza huduma muhimu kwa wananchi pamoja na kuwasaidia wale wasiojiweza, hivyo si vyema kuona jitihada hizo zinazochukuliwa zinabezwa. Mkuu huyo wa wilaya ameishukuru taasisi ya Who is Hussein kwa kujitolea kumjengea mama huyo na kuzitaka taasisi nyingine kujitokeza kusaidia watu kama hao wanaoishi katika mazingira magumu.
Niwashukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa niaba ya serikali kiujumla. Tunazishukuru taasisi kama yenu ambazo zinaunga mkono jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi, lakini zaidi kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinaimarika. Ndugu wananchi, sote tulio hapa katika eneo hili la Koani tunafahamu maisha ambayo ndugu zetu walikuwa wakiishi nayo. Bibi yetu Bizena alikuwa akiishi katika maisha magumu, hakuna ambaye alikuwa haoni. Na sisi kama wilaya tulikuwa tunafuatilia kwa karibu maisha yao, na ndio maana pale ambapo tulihisi kuna haja ya kumsaidia tulifanya mazungumzo na wenzetu wa Who is Hussein, na kwa bahati nzuri na wao walijitoa kwa 100% kufanya hile ambalo leo tumekuja hapa kulizindua na kuwakabidhi ndugu zetu waendelee na maisha kama wengine wanapoishi katika hali ya kawaida.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya Who is Hussein Fazlea Abbas ameushukuru uongozi wa mkoa na wilaya kwa ushirikiano waliouonyesha, hali iliyosababisha kukamilika haraka na kuifanya familia hiyo kujisikia faraja kwa kukabidhiwa nyumba hiyo.
Ujenzi wetu ulianza wiki 8 iliyopita na leo ndo wiki 8 imekamilika siku ya leo. Ujenzi huu umeifadhili sisi wenyewe Who is Hussein kwa kupitia mafadhili tuliopokea misaada upande wetu, na ujenzi huu umegharimu shilingi milioni 22 mpaka kuanza mpaka kukamilika. Ujenzi huu umehusiana na vyumba vitatu vilivyojengwa ndani, choo kimoja, ukumbi na jiko na sebuleni. Ni ukubwa wa square mita 150.
Akitoa shukurani, mama aliyejengewa nyumba hiyo Zena Omar ameushukuru uongozi wa wilaya kupitia watendaji wake wa halmashauri kwa kutafuta wafadhili kutokana na mazingira magumu aliyokuwa nayo kuishi na watoto katika mazingira hayo.
Mimi macho yangu kama nitakaa nyumba hii. Nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri, awape wepesi katika maisha yenu ya kazi. Nashukuru sana.
Ujenzi wa nyumba hiyo yenye vyumba vitatu, ukumbi, jiko pamoja na choo umekamilika kwa muda wa wiki 8 na umegharimu jumla ya shilingi milioni 22 za Kitanzania. Harith Subait, ZCTV Habari.